Katika mitaa ya mashariki ya kati ya Bonde Chafu kuna Mzee Konkodi. Mzee Konkodi ni mzee anayependa kukaa kivyake vyake. Mambo yake hufanya kulingana na mawazo yake. Si mzee anayependa ushirikiano sana na wazee wenzake. Na kwa sababu hiyo watu wengi sana walikuwa wakiamini kwamba Mzee Konkodi ni mwanga, yani vampire. Ulevi kweli ni shujaa wa kipumbavu. Kwa maana siku hiyo bwana Gadizo na mshikaji wake Clinton wameenda Mangweni kwa ulevi wao. Lakini kwa sababu ya kusikiza zile tantarira za pale Mangweni, wakajikuta kwamba wao ni mashujaa sana, wanaweza kudili na Mzee Konkodi. Kiulevi ulevi na ujinga wao, wakaamua kumpangia njama. Gadizo adai anapanga, Clinton adaisha ana bonge la tochi. Sio akampangia njama mzee wa watu bwana. Usiku wa manane bwana, watu wote wamelala. Clinton mbele na tochi, Gadizo nyuma na panga. Ati wamnyemelea Mzee Konkodi, ati wampelekeshe, wamdedishe. Kumbe Konkodi ameonea mbali. Na Konkodi ni mzee na hawa ni vijana. Yaani Clinton alifanya kumshtukia Mzee Konkodi, ametokezea kama ghost, yani from nowhere. Uhai hata kwa mlevi muhimu sana. Mzee Konkodi kweli ni star. Alihandova mwenyewe zile tochi na panga, halafu akawacha onyo kali kwa wale vijana na wengine wenye ujinga kama huo.
Wasikuja pale kwangu na vitochi vyao tena, kale katochi takavunja na chini, panga nilivunje vunje.
Sasa mzee amefanya vizuri kuambia mzee.
Nimekasirika sana.